Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, leo Januari 10 mwaka 2021 ni siku nyingine ambayo imetaradadi siku ya Jumapili, lakini pia siku ya leo ungana nami kukujulisha tu yale yaliyojiri ya kimichezo kwenye magazeti, lakini pia taarifa kubwa kwenye magazeti ya siku ya leo ni masuala ya usajili wa kocha ambaye pia anatajwa kujiunga na klabu ya Simba. Je, ni kocha wa aina gani au ni kocha wa namna gani? Hapo utakwenda kufahamu. Lakini pia nianze na gazeti la Sport Extra. Mbele kabisa mwa gazeti hili imeandikwa kwamba Ibenge mguu mmoja Simba atua da mchana, Mo arahisishiwa kazi, Sven aibukia Morocco. Sasa taarifa ya Ibenge kuja kujiunga na klabu ya Simba ni wakati huu tufahamu kwamba Ibenge kocha huyu ambaye alikuwa wa AS Vita, lakini pia ndani ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Milioni 50 za shusha beki Yanga, mwenyewe afunguka. Lakini pia taarifa nyingine, mastaa Simba Yanga wajazwa minoti Zanzibar. Taarifa nyingine pia serikali tu wazalendo tuisupport Stars. Lakini taarifa nyingine, gazeti la Sport Extra, AS Vita ya mkabidhi Shishimbi Simba. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mwana Sport na mia huko, Yanga tunabeba kirahisi, Yanga imekuwa na mabadiliko makubwa. Lakini pia taarifa kubwa kwenye gazeti hili la Mwana Sport, Aussems ni peni Simba yangu atamba kuchukua pointi 10 mbele ya Waarabu, Chama Kagere wafunguka. Aussems huyu tunafahamu alipita ndani ya klabu ya Simba na aliweza kufanya vizuri, lakini pia alivyoenda kule Afrika ya Kusini Black Leopards hakuweza kufanya vizuri. Lakini pia Sarpong anauzwa, inaletwa mashine. Romero Rojo ndio basi tena dirisha dogo. Kocha Ole amefunguka kuhusu hatima ya masta wake United. Taarifa nyingine nyuma mwa gazeti la Mwana Sport, barafu yazingua mechi ya Atletico. Tulia dogo, ishu ya Ole Van de Beek iko hivi. Niamie gazeti la Young Sport, taarifa hapa, Yanga yaitaka Simba mapinduzi. Fahamu kwamba tayari nusu fainali, lakini kama fainali Yanga ikaweza kwenda basi huenda pia na Simba ikashinda na Namungo, basi fainali itakuwa ni dabi ya Kariakoo. Boxer ampagawisha kaze ni kutokana na kipaji kikubwa ambacho amezidi kuonyesha huko Zanzibar. Lakini pia gazeti hili la Young Sport mbele kabisa hapa limeandika Yanga yashusha mashine tatu kwa mpigo, ni usajili wa kutisha dirisha dogo. Tunafahamu kwamba Kamil Hauhel Saidi aliandika kwenye Instagram yake na kuandika kwamba wengi mmemisi kochi jeupe. Jembe hili nalo ndani ya nyumba ni beki katili wa biashara. Lakini pia taarifa nyingine, Saida ampoteza Chama ligi kuu, habari ukurasa wa pili. Lakini pia beki Simba aipa ubingwa Yanga. Nyuma magazeti la Young Sport, Ikone azigombanisha Leicester Chelsea, De Bruyne bado awakazia Manchester City. Taarifa nyingine, ametulia tu, Messi awaviuzia Barcelona, wakiharibu tu wamekwisha. Taarifa nyingine, West Ham yaweka ngumu kwa Lyles, mchezaji huyu ambaye pia anahitajika na Chelsea. Gazeti la Sport leo, Kaseke huyu Sarpong mtu basi tu, habari ukurasa wa 3. Lakini pia taarifa nyingine, Simba waja na surprise kuimaliza Al Ahly, habari ukurasa wa 2. Lakini pia taarifa nyingine, Namungo kiroho safi kwa Angola, Van de Broek aula Morocco. Lakini pia wapinzani waliotunguliwa na Neymar JR UEFA Champions League imeandika. Lakini pia taarifa nyingine gazeti hili, Ozil kutimkia Fenerbahce. Gazeti la soka, gazeti lingine hili Babu Madu kupokelewa Dodoma tarehe 25 Januari. Kipa mwingine aingia rada za Simba. Shabiki Simba afariki kisa bao la Boko. Gazeti hili la soka utaona, gazeti la Mwana Soka utaona taarifa hii. Taarifa nyingine mtatuelewa tu, Simba yakaribia kushusha kocha wa viwango, Sven apata uraji Morocco, amshukuru Mo.
Wachezaji wapya mikononi mwa kocha Matola. Al Ahly AS Vita watafia kwa Mkapa. Gazeti la Upendo, Chama aweka rekodi Afrika. Lakini pia taarifa nyingine hapa, Radiant Lusajo mbioni kurejea Namungo. Dodoma Jiji yaomba radhi kushinda 5-1. Watu wana mbwembwe kweli kweli. Gazeti la Mzalendo, Griezmann apewa mchongo. Lakini pia taarifa nyingine ya Sven awaibua Mtemi Mogela. Lakini pia taarifa nyingine wachezaji Stars kupimwa, hapo utaona picha kwenye gazeti hili la Mzalendo. Vigogo Yanga jeuri kibao. Gazeti la Nipashe, Pochettino amtaka Aguero atue PSG, Kaze aimwagia sifa Namungo. Lakini pia taarifa nyingine, makocha wazungu waigombea Simba, uongozi wasema umepokea maombi zaidi ya 100 wakitaka kurithi mikoba ya Sven van der Broek. Gazeti la Habari Leo, Sosha kumpeleka Diaro chini ya miaka 23, habari ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili la Habari Leo limeandika hapa DJ Omi afariki dunia, habari ukurasa wa 21. Simba historia kujirudia. Taarifa nyingine hapa, Sven aibukia jeshini Morocco. Kaze awabeba vijana Mapinduzi. Gazeti la Jamvi la Spoti, Corona iliyosababisha Gram kupigwa karenda, habari ukurasa wa 23. Sven atimkia Morocco, 100 waomba kumrithi Simba. Gazeti la Mwananchi, Yanga ya kwanza nusu fainali Zanzibar. Kocha Yanga Cedric Kaze amesema kwamba mchezo dhidi ya Namungo ulikuwa wa pressure, lakini pia tayari akijiandaa kucheza na Azam kama itaweza kushinda ama Malindi kama atashinda mchezo huo. Lakini pia taarifa nyingine, makocha wamzungumzia Sven. Na hizo ni taarifa ambazo zimetawala kwenye magazeti ya siku ya leo. Lakini pia taarifa kubwa ni Ibenge ambaye pia anataja kujiunga na Simba, lakini pia Aussems naye ameomba kurejea ndani ya memba hiyo ya hapa nchini. Je, itakuwaje? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Sharitu Jiyara, nikiwa tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.